Benjamin William Mkapa ni NBC Premier League imerudi tena. Mnyama Simba leo akienda kupapatuana na Ihefu wana Mbogomaji wa kutoka kule jijini Mbeya. Ni mchezo utakuwa mkali sana. Je, Ihefu atagawa kipigo kama alichokigawa kwa pacha wake au itakuwaje leo? Hapa niko na shabiki kindakindaki nguri, Braza Mudi Mbuni Simba. Braza Mudi, vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Safi, mambo vipi?
Bwana full shangwe, yani kama unavyoona tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kukusha salama na tuko salama, tumekuja kushuhudia mchezo ambao utakuwa na upinzani mkubwa sana.
Habari za Super League kwanza.
Bwana tushukuru tumeshiriki, tulipoishia ndo pale, kanuni imeweza kututoa, basi tumeipokea kanuni, tumetoka kwa kanuni.
Okay, wanasema wewe sasa hivi wamekubatiza jina, wanasema wewe ni Mwakarobo. Vipi unakubali hilo jina Mwakarobo?
Wanaoongea hivyo ni wale waliofeli. Kwa hiyo siku zote mtu ambaye anafeli hawezi kumsupport mtu ambaye anafaulu. Hata shuleni wewe ukifeli ukiwa unafanya vizuri lazima utatafutiwa sababu, yani ili uonekane nawe uko chini. Kwa hiyo watahangaika sana kutafuta majina, lakini mwisho wa siku tunajua kwamba nani yuko wapi. Ukitaka kujua kwamba Simba leo amesababisha mpaka kocha kufukuzwa kule kazi.
Okay, tumeona ya mtani wako Yanga amekwenda sasa kileleni pale na ameshakaa pale, amekuwa juu ya alama kwa point 6, lakini wewe ukiwa na michezo miwili mkononi. Leo game yako umeipangaje pangaje ili kurudi uweze kutengeneza mazingira ya kurudi pale juu?
Ninachosema ni kwamba tumejiandaa vizuri. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu AF ni wachezaji wazuri na wachezaji wazuri wamejiandaa vizuri, lakini mwisho wa siku mkubwa atajidhihirishia ukubwa wake. Sisi leo tunaenda kulipiza kisasi. Kwa nini alimuonelea dogo? Kwa nini alimuonelea dogo EF?
Yaani Yanga dogo.
Yanga ni dogo. Yaani Yanga ni mdogo. Ukitaka kusema nani mkubwa katika Simba na Yanga, yani sisi ni wakubwa tu.
Tarehe 5 sio mbali.
Na hiyo tarehe 5 tunaenda kumdhihirishia sasa kwamba yeye ndio dogo kabisa. Kwamba kwanza tunampiga ambaye kamuonelea. Alafu tunakuja kumdhihirishia kwamba kumpiga yule hatujafanya makosa, ili na wewe ujifunze tunakupiga.
Okay, kwa hiyo tutegemee ushindi, yani ushindi moja kwa moja.
Leo kuna mpira mzuri sana na ushindi hauna shida, kwa sababu naamini kabisa wachezaji wana hali wote, wako timamu wote na huu mchezo, kwa sababu tulipata bahati ya kuongea nao wachezaji na wametuahidi makubwa siku ya leo, na ndio tumerudi kwenye uwanja wetu. Huu uwanja, siri kubwa ya huu uwanja, huu uwanja ni wa Simba Sports Club. Sababu ya kujengwa huu uwanja ni Simba Sports Club. Kama uelewi, labda nikufafanulie vizuri. Kwa hiyo tumerudi kwenye uwanja wetu. Mkapa alijenga uwanja kwa sababu ya Simba. Simba inaenda kucheza kati inamtoa Zamaleki kule, inarudi kupokewa pale. Mkapa naye kaa anarudi akakuta umati ya airport pale. Akasema huu umati wote mmoja kunipokea mimi rais. Akaambiwa hapana baba, huu umati mmoja kumpokea Simba. Simba ni mpira huo. Wamenipa deni ya kujenga uwanja mkubwa, ndio huu hapa.
Okay, kwa hiyo leo tutegemee utagawa dozi na tarehe 5 pia utagawa dozi.
Yaani leo kwanza mpira utatembea vizuri na dozi itagawiwa vizuri kutokana atakapokuja mgonjwa. Kwa sababu mgonjwa anapokuja ndio anapopangiwa ile dozi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo atakapokuja atapangiwa dozi gani itakayomfaa kutokana na maradhi yanayouguliwa. Kwa hiyo ajiandae siku ya leo tuje kukutana na burudani moja hatari sana. Mpira mwingi sana utapigwa leo.
Basi nikushukuru Braza Mudi.
Asante sana ndugu yangu.